Karne ya 21 bado kuna watoto nchini Kenya ambao wanasomea chini ya mti, si kwa uchaguzi wao bali kwa sababu ya hali ngumu ya ukosefu wa miundombinu katika eneo bunge la Kipkelion, kaunti ya Kericho. Shule ya msingi ya Kichawir imegeuka kuwa ishara ya changamoto zinazokumba elimu za msingi na kule mashinani. Wanafunzi wa chekechea katika shule hiyo wanalazimika kusomea chini ya mti, hali inayoweka hatarini haswa maisha yao na zaidi kuhusiana na swala la mvua na jua kali.
Unavyotazama mti huu, huenda ukaona kivuli tu au sehemu ya kupumzika, lakini kwa watoto wa chekechea katika shule ya msingi ya Kichawir katika eneo bunge la Kipkelion Mashariki, hapa ndipo ndoto zao zinapopandwa. Huu si mti tu, huu ni darasa lao. Katika shule hii yenye zaidi ya wanafunzi 250, hali ni ya kusikitisha. Madarasa ni machache na wanafunzi wa chekechea wanalazimika kujifunza chini ya mti, wakikabiliana na upepo, jua kali na mvua isiyotabirika.
Hapa tuko na changamoto nyingi nyingi nyingi, hata sijui nianze na gani nimalizie gani. Watoto wangu wanateseka, lakini ujue vile masomo inaendelea, lazima tuende na syllabus, lazima tukamilishe syllabus, and that is why mnaona watoto wangu wanasomea kwa miti.
Changamoto nyingine ni ukosefu wa vyoo vya kutosha. Wanafunzi wanalazimika kutumia vyoo vicheche, hali inayohatarisha afya na usafi shuleni, huku walimu wakilazimika kuwapeleka watoto vyooni.
Hatuna latrines, washrooms za watoto. Washrooms za watoto, I have only two doors for the all boys of this school. Boys wote wanaenda two doors. Two doors kwa nini? Zingine nili condemn, nilifunga kwa sababu ni pathetic.
Wakazi wa eneo hili sasa wamevunjika moyo. Wanasema hali hii si tu ya aibu, bali ni hatari kwa maendeleo ya watoto wao. Sasa sauti zao zimeungana katika wito mmoja, wito wa haraka kwa viongozi wa eneo hili kutimiza ahadi zao, kuwawezesha watoto hawa kupata haki yao ya msingi elimu katika mazingira salama na yenye staha.
Tumeshangaa sana kwa kuona watoto ambao wanasomea chini ya miti in 21st century in Kericho County. Kichawir. Saa hii inanyesha Kericho kila wakati. Watoto wako chini ya miti. And we have our governor ambao is a professor ya masomo na watu saa hii wako chini ya miti.
We are requesting our leaders kindly help these young learners.
Katika kivuli cha mti huu, ndoto za madaktari, marubani na viongozi wa kesho zinapigania kuishi. Swali ni moja tu, je, tutaendelea kuangalia kwa mbali au tutaamua kuingilia kati kabla mvua haijanyesha tena? Kiplagat Collins, runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Kericho.